Mwingine wa mtoto wa miaka 5 ambaye ameingiliwa 2019 na bodaboda anayempeleka shule. Yule mtoto mpaka dakika hii ninavyoongea na yuko darasa la pili, haja kubwa inatoka peke yake. Hizi na sisi hatunaga usiri sana, mtanisamehe. Ya jamii, halmashauri ya jiji la Tanga. Napatikana ofisi ya ustawi wa jamii wilaya ya Depot, lakini napatikana sana kituo cha afya Ngamiani. Nadhani wengi hapa watakuwa wananifahamu, dada labda tushamuona. Na nikiwa Ngamiani ina maana ninakuwa kwenye karibia vitengo vyote. Namshukuru sana Mungu kwa kutupa neema hii ya pekee, kwanza kwa watoto wetu ambao KG3 wanamaliza. Nimewapenda sana hawa watoto kwa sababu wanaonekana wamefundishwa wakafundishika. Nadhani wazazi ni mashahidi. Nilikuwa namnong'oneza mkurugenzi hapa kwamba hawa watoto wanaongea Kimombo. Natamani kuwa na darasa la watu wazima ambao sasa hata tukirudi huko tutakuwa tunafundishana, si ndio jamani? Ninawapongeza sana wazazi wenye hawa watoto ambao ni KG3, lakini ninajua kuna KG1, kuna KG2 na 3 ambao wanaondoka, si ndio? Miongoni mwa changamoto ambazo wamezitaja, nikianzia huku kwa watoto kwamba kunakuwa ushiriki duni kwa wazazi na walezi, si ndio? Natamani nianzie na hapo kwanza. Ninaomba kuwaomba sana wazazi wenzangu na walezi wenzangu. Unapofikia hatua umeamua kumleta mtoto shule, tunatamani sana ushiriki wako kwamba unatakiwa ulipe ada kwa wakati, kwa sababu hawa watoto simuona wanapoongea vizuri hapa. Ina maana kama hakutakuwa na ada, wale walimu ambao wanawafundisha hawatakuwa na nguvu ya kuwafundisha, si ndio? Si ndio jamani? Na sisi lengo letu sio watoto wafeli, ni watoto wafanyaje? Wafaulu. Kwa hiyo natamani sana ndugu walezi, kama una dharura, hawa wenzetu ni binadamu, nadhani wana uwezo wa kuwasikiliza labda kama umekwama. Lakini kuna kitu kingine hapa kwamba utoro wa wanafunzi. Mtoto anapokuwa mtoro, ina maana ni jukumu la mzazi na mlezi kuhakikisha ahakikishe mtoto awi mtoro, si ndio? Tunahitaji watoto wetu wafaulu. Nadhani hao wote waliokuwa wanasimama hapo wamesema vitu vizuri sana, mpaka wale watoto wadogo kabisa tumewashuhudia jamani. Hao wangekuwa watoro, sidhani kama wangeweza kufanya hivyo, si ndio? Kwa hiyo ninatamani wazazi na walezi tuwe na ushirikiano ule wa karibu pamoja na mkurugenzi, pamoja na walimu, pamoja na walezi ambao wanahusika kwa